People mazee, nimekuwa hapa NIBS graduation. Patana na madanza wenye wamekuwa G24. So madanza mko vipi?
Kofiti.
Kabisa. Mko fresh? Yeah. So au madanza nakwambia wametesa pale kwa stage yani, wamefanya maneno. Hebu tuambie kwa majina. Sijui tuanze wapi, left ama right? Majina kidogo ya dance.
Ni aje? Mi naitwa Area Rastas, dancer Gati Dance Crew.
Rasta. Ndio wanasemanga sio lazima kuwe na rasta ndio ucheze reggae.
Yeah, bado hapana, si lazima rasta. Okay, naitwa Area Rastas, mi ni dancer, Gati Dance Crew na bado mi ni msanii.
Wewe ni msanii bado?
Yeah.
Unapaswa kuja kwa Bonga na Msanii show.
Wazi lazima. Sawa, shukran.
Yes, naitwa Producer J. Mi ni music producer, mi ni dance choreographer.
Producer.
Aha.
So ni wewe una produce hizi madance.
Everything. Zikiingia pale tu production inakuwa tu iko fiti. Apart from dance, bado business pia tunapiga huku nje bana. Hii kitu lazima man.
Biashara.
Mi naitwa Kaila na mi ni dancer wa G-Light Dance Crew, alafu pia mi ni student huku NIBS.
Wewe ni student. Uko nadhani madanza wasomi hapa.
Hapana, lazima tusome.
Madanza wanasoma. Kuna huyu msee amekuwa kwa dancing sana huyu.
Yeah. Kwa majina naitwa Zack the True Dancer, official artistic names. Yeah, so na represent Amorena Dance Team na pia professional dance choreographer, dance coach. Yeah, so hiyo ndio bio. Na pia ukitaka kupata mambo yangu, follow me on Instagram at Zack the True Dancer. Subscribe to my YouTube channel, Zack the True Dancer.
Ya, nakwambia Zack amejimarket kabisa.
Yeah, inaitangwa tujakuja kucheka.
Hey. Kuna mrembo mwingine hapo.
Hey, naitwa Bito. I'm a student at NIBS. Bito, Beatrice.
Oh, P2.
Yeah. Bito. Student in NIBS. Na bado mi ni dancer wa G-Light.
Bado wewe ni dancer.
Yeah.
Unajua madanza kumekuwa na challenge mob sana. Sijui mnapita challenge ipi. Unajua kuna mahali tulienda, mimi nakuwa MC. So kuna mahali tulienda nikasikia madanza wameambiwa tunawalipa na chakula. So nyinyi sijui mnapitia challenge zipi yani? Finance pale.
Challenge zimekuwa tu mob, like kukuwa dancer wase in Kenya, let's say in Kenya we are not appreciated by the, unapata msee anakuita anakuambia sina do na ana expect umpe service. That's so hiyo ni kitu huwezi do of course. Hii kitu umeifanya, tuseme most of us tumeifanya for like 5 years, 5 6 years kupanda. Unapata hiyo haiwezi make, kuna bills tunalipa, tunahitaji mado na nini na nini. Challenge moja ni hiyo ya do, watu hawataki kulipa lakini wanataka service. Hiyo challenge ingine ni kutokuwa recognized, like people are embrace dance kama kwa culture, sijui kama ni culture yetu ya Kenya ama ni nini, watu wa embrace the dance nini za siku hizi, so watu wa appreciate, at least you can just appreciate whatever you want, eh? Lakini si kutuambia tukuja hapa ati tulipe na food. My friend, tumetoka kwenye tumetoka, tumekula, usitupee food, hatutaki food, eh, na vitu mob beshte yangu anaweza sema zingine.
Yeah, okay. Right now sinajua kuna kama hii challenge yenye tunapitia corona, and mostly ukiangalia, okay, si Kenya pekee, naweza sema ime affect the world yote. So the main challenge sahii yenye tunaweza sema inatu hold on back, naweza sema ni kitu kama corona, venye kuna hizo macurfews na nini na nini, events hazifanyiki, but unapata field zingine wase wana embraceiwa, and then the small event yenye unapata pia unapata msee bado analia kivyake, anakwambia ni aje manze, si unaona sasa hivi venye situation iko, we kuja nitakulipa hii amount, hiyo amount hata ifiki quarter. So unapata huu msee atambui art. Kitu moja juu unaweza kuwa umepiga tizi for one month just for that one show, lakini mtu mwingine anaenda kazi analipwa day in day out, ama analipwa, yani vitu zingine zina embraceiwa, but dance inakuwaga inatekiwa tu lightly sana.
So kuna ingine imebaki challenge.
Pale anala, unajua kuna place by the way tulienda na Zack. Mazee kageuziwa.
Hiyo pia ni challenge.
Hiyo by the way ni challenge mazee.
Sana.
Wow.
Yeah, so
Siku ilienda.
I don't think kuna kitu ingine naweza ongezea, only that dance actually wasee wengi hawajui dance inaweza kuwa like unaweza ichukulia kama career. Yeah, so they only see it as an entertainment. Na personally siwezi sema according to, and for the last 5 years nimekuwa nikidance, actually nimeona yenyewe dance inaweza fanya a lot, inaweza pay bills, inaweza kudress, like it can do a lot, and hiyo ndo kitu watu hawezi appreciate. So na pia wasanii wenye wanaita madansa, mimi by the way niko na ngori, eh? I wanna tell each and every artist out there, eh? Ukijua unataka kumadansa, please budget, eh?
Yeah, sure.
Si usiite ma makeup artist nini, umeweka do nini pia dancer wanataka budget yao, sawa? So hiyo sasa ndio kitu na insist mostly, it's not taken seriously here in Kenya. Na actually I don't think kuna any other nini challenge. Yeah.
Ya. Oh, umemaliza.
Yeah.
Unajua huku nakwambia tuko Thika Super Highway, so kuna venye sauti imekuwa noma. So kuna haha. So hii dance yenu inaitwaje yani? Hiyo jina ya dance crew.
So hapa hatuyuko currently venye tuko hapa saa hii hatuyuko crew moja, tuko three team, tuko in three.
Mko three team. Yani 3 in 1.
Yeah, three in one. Tumechukua each part, each part, tukakuja tukaform kitu moja, ndio tulikuwa tumekuja kupresent huku. So tuko na Gatse Dance Crew 254, tuko na G-Ride na tuko na Amorena Dance Team. Ndio tulikuwa tumeform one thing ikaleta to that one team. Sisi wote ni like a family. Hizo nini zote, hizo team zote tatu ni like a family. Yeah, sure.
Ni kama familia tu.
Yeah, sure.
Sawa sawa, noma sana. So nini hizo FB zenu umesema kweli? FB, Twitter, kuna watu wako TikTok hapo. Unajua pale TikTok iko na madansa wengi sana. So shika tukimaliza yani pale FB, Twitter, IG mnaweza tuambia tuwa follow yani.
Okay. Gatse Dance Crew tuko na accounts zetu. Gatse Dance Crew 254 Facebook, Gatse Dance Crew 254 Instagram na pia YouTube. You can follow us guys, tuta appreciate sana. YouTube tuko na vitu zetu tumepost hapo. You can go watch, then like, subscribe to our account, tuta appreciate sana.
Unajua hii account iko na wasee karibu around naona 5K subscriber.
Aha.
So watu wakikuja kwenyu watawasupport, si ndio?
Vitu moto ziko hapo.
Sawa sawa.
Yeah, so Zack the True Dancer na represent Amorena Dance Team. Si tumetoka straight out of Kirinyaga County. So ukitaka yeah, Amorena Dance Team.
Kirinyaga huko Thika Road.
Amorena Dance, yeah, hiyo ni home hood, yeah, so huko ndo tulianza.
Oh,
Na in case kuna mtu hapo anataka ku reach out to us ama kupata our dance videos, any content yenye tumecreate on all social media platforms, Instagram, Facebook and YouTube, Amorena Dance Team. Go like, subscribe, nini na vitu moto zinakam. Personally as a dance tutor unaweza nipata Instagram, YouTube and Facebook, Zack the True Dancer official. Yeah.
Glide 254 iko Facebook, Twitter, IG na TikTok pia. You can follow us for more.
okay, ni TikTok, si ndio? Kuna mwingine amebaki.
Yeah. Pages zangu, Facebook niko na page Errie Erastus, E R R I E E R A S T A R S. So mnaweza ni follow Instagram pia Errie_Erastus, unaweza ni cheki TikTok Errie_Erastus, na unaweza ni cheki Twitter, YouTube pia
No.
Jamaa uko TikTok.
Eri Erastus.
Oh, uko TikTok, unajua nasikianga wanaume wakazi kwa TikTok.
Eh?
Uko TikTok.
Unajua acha nikwambie kitu moja.
Ah,
Mimi ni msanii. Ndio ni promote ngoma zangu lazima nizirushe kila social media inawezekana.
Enyewe.
Snapchat ndio si yuko.
Oh,
Lakini hizo zingine TikTok lazima upush. Unajua TikTok it's all about challenges. And then number 2, TikTok ni ya okay, kuna madansa wa TikTok na madansa wa ground.
Okay.
So madansa wa TikTok ni wengi, it's a mass, like everyone can dance.
So madansa wako wengi sana
So wako wengi. So unaweza nicheki kila mahali tu ukiandika Errie, E R R I E, Erastus, E R A Stars.
YouTube. Ngoma zako umeweka YouTube ama?
Yeah, niko na ngoma YouTube, hata performances, kila kitu iko huko, msee anaweza nicheki.
So msee akiudai event anaku inbox pale.
Yeah, unaweza ni inbox Instagram ama Facebook pia.
Hey, noma sana, noma sana. Tukimaliza hii show, unajua imetembea sana yani. Imeenda kitu kama ni dakika ngapi? 12.
Yeah.
Hey, so wazito, tuendelee kusubscribe Fagilia TV, tuendelee kufanya kila kitu na mambo itakuwa poa sana. I go by the name MC Joshua na tuko hapa graduation ya NIBS yani. Tutakuwa tunawaletea kila kitu hapa ndani.